Tazir Murtaza Dewji ni mkurugenzi wa Food Bank and Humanity Aid Organization ambayo tulianza kusaidia jamii kutoka 2017. Pamoja na tumesaidia mambo mengi, tumekuja kugundua kuna watoto wengi mjini ambayo hawana sehemu ya kuenda na hawana mlengo kwenye maisha. Tumekaa nao na kuongea nao na tumekuja kugundua sababu kubwa ni hawajapata mtu ambayo hawapo exposure. So tumekuja kufungua timu kama mwezi 3-4 iliyopita. Tumenunua vifaa ambavyo zinatakiwa ajili ya mpira na tumeanza hii timu. Mlengo wetu kubwa ni kuondoa watu au kuwapa opportunity watoto kupata maisha bora kwenda mbele. Ukienda kuangalia mpirani mara nyingi wale wachezaji ambao wanatokeza kama Diego Maradona au ukienda kuangalia Zlatan au ukienda kuangalia Ronaldo, maisha yao ya nyuma ilikuwa ngumu sana, lakini walivyopata chance wametumia ile fursa ya kujenga maisha bora na kuonesha leo sisi vile vile lengo letu kubwa hapa, kuna wachezaji watoke kesho na hao kwenye top 10 soccer players za dunia jina lao iwepo, ndio mlengo wetu kubwa.
Na mpaka sasa hivi mna wachezaji wangapi ambao mpaka sasa hivi mmeshawapata na wapo kwenye timu mnawahudumia na mpaka sasa hivi wanacheza?
Kwa sasa hivi tunayo wachezaji 32, lakini sisi tungependa kwa mbele tuwe wachezaji zaidi ya 500 na uwezekano wapo, ambayo tumekwama, hatuna sehemu ya kujenga. Tungekuwa na sehemu ambayo tunaweza kujenga kiacademy, tunaweza kuchukua wachezaji wengi zaidi, tunaweza kupata timu ya wanawake, sababu wapaji Tanzania wachezaji wapo, lakini sehemu haipo. Ndo tunataka kwa kweli, ndio mshindano wetu ya kwanza tumeingia na bado ipo kwenye group stage, lakini tuna uhakika tutafika mpaka nusu finali. Tunataka sisi tupate ushindi wa hiyo tournament, lakini kwa sasa hivi tumecheza mechi mbili na zote mbili tumeshashinda. Sisi kama Tanzania na kama Afrika tunajua kama wachezaji wazuri wengi wapo Afrika, lakini bado hawajapata sehemu ya kuonesha hiyo. Sisi kama serikali tungependa kama serikali ingekuja kufanya kazi na sisi kutuandalia sehemu ambayo tunaweza kujenga kiacademy, ambayo ikikuwa mpira, ikikuwa boxing, ikikuwa mambo mengi. Hao watoto wakitoka hapa kesho tunataka waweke jina sio ya Tanzania peke yake, lakini Afrika, wajulikane kama huyo mchezaji fulani ametoka Afrika, ametoka Tanzania. Na kama tunajua Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia ameweka importance sana kwa education na sports, na hapa sisi tupo tayari kuunga mkono nao kuendeleza hiyo kwenda mbele.
Mohamed Hussein Machinga, mchezaji wa zamani wa timu ya Yanga, timu ya taifa. Kwa hiyo tumekuja hapa kuja kuwasapoti Ilala Street. Hii ni timu ambayo tunaianzisha na mkurugenzi wetu Bwana Muna Montaziri Dewji. Kwa kweli kwanza tumefurahi sana kwa kitu ambacho amekianzisha na sisi tunamsapoti sana, na mimi nikiwa kama ni kocha, kwa sababu hapa hawa vijana wa mtaani hiki kitu amekitengeneza kwa sababu ya nini? Kutoa ule usumbufu wa watoto mitaani wanazunguka zunguka bila kazi. Kwa hiyo tumeona hawa watoto wana vipaji vikubwa sana vya mchezo wa mpira. Kwa hiyo na sisi kwa sababu tuko katika masuala ya mpira, kwa hiyo tukaona tumuunge mkono, tushikamane naye. Ila kikubwa tunachokiomba kwa kweli sasa hivi ni fursa kubwa imetoka kwa sababu ya mchezo. Kwa hiyo tunachoomba serikali kama ikiwezekana wamuunge mkono Bwana Muna Muntazi, tupate eneo ambalo lile eneo tutatengeneza shule na tutatengeneza viwanja, na viwanja sio mchezo wa mpira tu. Sema tu kwa sasa hivi tutaanza mchezo wa mpira, lakini baadaye kuna michezo mingine kama basket, netball, bado kina mama vile vile, na alafu kikubwa tutakuwa tunakwenda kwenye vituo vya kulelea watoto yatima kusudi tukachukue vipaji vingine tuviongeze kwenye hii, yani mbele tunasema hii itakuwa akademia. Akademia ambayo tunachukua wengi ni watoto wa mitaani, na hata hapa unaona hawa wanacheza, hawa ni wachezaji ambao Wengi hawana baba, hawana mama, watoto yatima. Kwa hiyo tunasema kupitia huu mchezo wa mpira na kupitia kwa mkurugenzi wetu, kwa hiyo tutashikamana, tutaenda kupata vipaji vingine kuvumbua ambavyo tutavipata, na tukivipata vitakuwa ni faraja kubwa kwa taifa letu. Kwa sababu tunatafuta kina Samatta wengine. Na Samatta wengine natakiwa tuanze chini. Mimi nasema kwa sababu sasa hivi kuna fursa nyingi. Sisi tulivyokuwa tunacheza fursa kama hizi zilikuwa hazipo. Lakini sasa hivi kuna vyombo vya habari kama hivi. Kwa hiyo wanapata fursa ya kujitangaza. Kwa hiyo hapa mimi naona kabisa kama kweli tukisapotiwa vizuri, na sisi tukipitia kwa mkurugenzi wetu Bwana Dewji, mimi nadhani hapa na vipaji vikubwa sana ambavyo tunajua kabisa hivi vitakuwa ni tegemeo la baadaye kwenye taifa letu.
Haya mambo niliyaota siku nyingi. Nakumbuka katika lugha yangu moja niliongea, bila watoto, bila vijana hatutakuwa na timu ya taifa nzuri. Hii ndoto nilikuwa nayo, lakini nasema Mwenyezi Mungu amejalia kwa katika umri wangu naona inatimia. Baada ya kuwa na huyu bwana Muntazir Dewji kufungua njia hii, nikasema ngoja na mimi nitumie kipaji changu nilichokuwa nacho katika kuweka hawa vijana katika maeneo mazuri ya kuja kucheza mipira ya kununuliwa na timu kubwa baadaye.
Sasa wito wako ni nini kwa serikali na wadau wa michezo katika kusapoti masuala haya ya kimichezo?
Mimi nafikiri ni wakati umefika ambao kwamba serikali macho yake imeona na kuona na kutoa mwelekeo wa Tanzania kuja kuwa na wachezaji wakubwa wengi na kuweza kuwauza nje, na sisi Tanzania kuwa na timu ya taifa isiyobabaika, kwa sababu sasa hivi tuna wachezaji wengi wa nje, lakini hatuna vizazi vinavyokuja vikawa tuna wachezaji wa kina Eto'o, wakina nani. Hata si wachezaji tuliopita tulikuwa tunajituma sana, na mpaka leo ukiangalia utakuta vijana wamepwelea, wamepungua kwa sababu kuna wachezaji wengi wa kigeni. Lakini kwa fursa hii mimi ni imani yangu kwamba watatoka wa vijana ambao Tanzania itakuja kujisifia hapo baadaye.
Naitwa Ruben Geoffrey Mandike, ni kijana wa mtaani.
Sogea hapo, mko wangapi hapo?
Tumejoin pamoja vijana ili iwe ni nguvu moja, ili tusiweze kupotea na tuweze kuwachukua wengine ambao wamepotea katika njia mbalimbali ambazo wamepotea.
Hapo mmoja
Kwa hiyo tunaomba watu waweze kutupa mkono, na tunafurahi kwa fursa hii kwa sisi vijana ambao tumeweza kupata namna hii, nani njia hizi, na si iwe fursa kwa wengine viongozi ambao wanaona fursa hii ambayo kila mmoja ameipata vijana, ili kila mmoja aweze kutoka katika ile majanga mbalimbali ambao watoto wapo mitaani, ambao wapo wameshindwa nguvu yoyote ile ya kuweza kusapotiwa.
Luka juu, luka juu.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kupitia timu hii ya Street Children itaweza kutambulisha watu mbalimbali ambao wapo mitaani, ambao wana vipaji mbalimbali.
Sogea, sogea, sogea.
Kuna wengine wanaweza kuwa wanajua michezo mbalimbali, netball, wana dansa, wanaweza kubadilisha watu kwa kupitia Street Children.
Sogea.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kwa kila yule ambaye mwenye uwezo, kwa kila yule ambaye anaona kile ambacho Street Children wanakifanya, kwa hiyo tulikuwa tunaomba waweze kuongeza nguvu zaidi, ili tuwe katika njia moja kwa kila mmoja mmoja, ili tuweze kuwajaza watoto wa mtaani ili waweze kubadilishwa na kupata elimu kwa kila mmoja mmoja.
Taratibu, mpira juu, mpira juu. Sore, sore, mpira juu. Cheza ke. Ke, nani? Rudi, rudi. Mpira juu, imeisha hiyo. Bahati mbaya, bahati mbaya. Tukabe, tukabe.